Hatutoendelea kuvumilia vitendo ambavyo vinaendelea kutokea. Seme tu sisi ofisi ya mkuu wa wilaya vile vile tunaendelea kulaani vikali hizi hujuma ambazo zinaendelea katika msitu wa Ngezi. Niendelee kuwaomba tu wananchi wenzangu, tuendelee kutoa mashirikiano kuhakikisha kwamba msitu wa Ngezi tunaulinda kwa nguvu zetu zote. Na hiki kitendo ambacho kilitokea jana usiku, niwaambie tu kupitia idara husika basi wafuate zile sheria zao, ikiwemo kama ni kuna sheria ya kutaifisha basi wataifishe, na ikiwezekana kupatikana hao ambao waliofanya matendo haya basi sheria ifuate mkondo wake. Lakini kiufupi hatutoendelea kuvumilia vitendo ambavyo vinaendelea kutokea. Kama jamii watashirikiana kwa pamoja kuutunza msitu, basi matokeo haya hayajitokezi, kwa sababu tumeona kwamba jamii yenyewe ndiyo inaofaidika kupitia msitu wa Ngezi. Kwa hiyo cha msingi niendelee kuwaomba watoe mashirikiano kuulinda huu msitu wetu ambao ndio tunu yetu tunaojivunia. Wito wangu kwa wananchi wanaokaa pembeni mwa msitu wajitahidi kuendeleza ule ulinzi shirikishi, kwa sababu bila ulinzi shirikishi wakituachia sisi peke yetu tutakuwa hatutofikia yale malengo yalokusudiwa. Kwa hiyo ulinzi shirikishi ndio utakaotusababishia sisi tuweze kuulinda ule msitu kwa pamoja.
Wizara ya Kilimo na Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo inasikitishwa sana na tukio hili ambalo la ukataji wa miti katika msitu wetu wa hifadhi wa Ngezi Mawimbi, na tunasikitika kwa sababu ndani ya mwezi mmoja na nusu hichi ni tukio la tatu, hasa tukizingatia kwamba jamii husika ambayo ni inazunguka msitu wa Ngezi wanafaidika na msitu ule, kwa sababu katika mgao wa 100% ya mapato yanatokana na msitu wa Ngezi, 30% inakwenda kwenye jamii kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Tunawashukuru sana serikali ya wilaya ya Micheweni kupitia mkuu wa wilaya yake pamoja na kamati ya ulinzi na usalama kwa mashirikiano makubwa ambayo tunaipata kutoka kwao kwa ajili ya kulinda msitu huu. Kwa tukio hili ambalo limetokea jana usiku kama saa 8 kasorobo hivi, watendaji wetu wa kupitia idara ya misitu waliweza kuwakamata watu ambao wanasafirisha magogo ya miti, magogo ya mwavi katika gari mbili za ng'ombe, na bahati nzuri wa gari walizitelekeza na ng'ombe wake, kwa hivyo zilichukuliwa na sasa hivi ziko katika kituo cha polisi cha Konde. Lakini kama Wizara ya Kilimo tunasema ng'ombe hawa tunawataifisha pamoja na gari zake na tunazihamisha katika sehemu yetu mpaka pale ambapo kama hakujitokeza mwenyewe basi itafika wakati magogo haya pamoja na ng'ombe wenyewe kwa kupitia Wizara ya Fedha tuyapige mnada na fedha hizi zingie katika mfuko kuu wa serikali.